Tumeingia mwezi wa mwisho katika tarehe ya miladia. Tuko mwezi wa Disemba. Maana yake baada ya muda mfupi tutaingia kwenye mwaka mpya. Mwaka mpya huo una tukio moja kubwa linalokuja, uchaguzi. Mwaka 2025. Lazima tuanze kukumbushana kuanzia sasa kwamba tuendeleze amani na utulivu na umoja katika nchi yetu. Miaka minne, namshukuru Mungu toka mimi nimeingia madarakani, tuna amani na utulivu. Ndio mambo yaliyotufanya tuweze kupiga hatua za kimaendeleo. Tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi mara nyingi ndio unakuwa sababu ya mifarakano. Mwaka huu unaokuja, tukiingia kwenye uchaguzi, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye dua kwa wingi, na sisi waumini tukumbushane kwamba hakuna zawadi kubwa katika maisha ya mwanadamu kama amani na utulivu katika nchi yake. Wenzetu walioipoteza hii wanatambua. Sisi kwa sababu hatujaipata yale machafuko makubwa, tunayapata machafuko madogo madogo, yale makubwa ukiyapata hutaki kufanya makosa ya kuingia katika hayo. Tunaona katika vyombo vya habari siku hizi mambo yalivyokuwa mabaya katika nchi za wenzetu huko. Tuendelee kukumbushana, tuna wajibu sote kwa umoja wetu. Mashehe kwa upande wenu tukumbushe waumini, wanasiasa kwa upande wetu tukumbushe wafuasi wetu kwamba kubwa kuliko yote amani na utulivu katika nchi. Kwa hivyo nimechukua fursa hii na mimi kukumbusha, kwa sababu hatuko mbali tena. Tulikuwa mbali wakati tunaingia, sasa hivi tumekuwa karibu mno. Mwezi huu ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya mwaka huu. Kwa hivyo baada ya muda mfupi tunaingia mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi usitufanye tukafarakana. Mwaka wa uchaguzi usifanye tukarudi katika hasama. Mwaka wa uchaguzi usitufanye tukapoteza amani tuliyokuwa nayo katika nchi. Niwaombe sote kwa pamoja tuwe tuna lengo hilo, dhamira hiyo, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hilo inshallah.